Sasa nataka niwaambie wananchi wa Mpemba, haya yote yaliyozungumzwa na viongozi waliopita ndiyo yanayofanywa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nirudie kwa herufi kubwa mnielewe vizuri. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kutenganisha chama na serikali. Sasa mimi nataka niwaambie watumishi wote wa serikali hii wanapaswa kujua kuwa serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuwahudumia wananchi wote kwa haki na usawa, lakini wana kila sababu ya kuwahudumia wana CCM vilivyo. Hatuwezi kuipata serikali hii leo alafu baadaye sisi wana CCM tukawa ni miongoni mwa watu wa kulalamika. Haitawezekana. Kwa hiyo nataka niwaambie watumishi wote wa serikali mlioko hapa, lalamikiwa na watu wengine, usilalamikiwe na Chama cha Mapinduzi. Serikali hii ni ya CCM. Hatutaki kuendelea kusikia wana CCM hao wanalalamika juu ya huduma za kiserikali. Tunataka jambo lolote wanalokuagiza kama chama ni lazima litekelezwe, tena kwa ufanisi mkubwa. Wala hatuwezi kuogopa sauti za vibaraka hawa. Na mimi nataka niwaambie, ng'ombe ikifikiwa zama za kuchinjwa, ng'ombe yule utamuona ana nguvu kuliko alivyokuwa hai. Sasa hawa wenzetu washakufa, wako kibla, wanaelekea kuchinjwa, ni lazima wapurukute, watajionyesha wana nguvu kuliko walivyokuwa wako hai. Na ndio maana katika kuonesha kwao nguvu wanajitahidi, wamehudhuria kwenye mwenge mwaka huu, na wao sera yao inakataa mwenge tangia miaka hiyo. Wanasema mwenge unapozindua haya mambo, unapozindua miradi hii ya maendeleo, wao wanaona kama unafanya fujo, wanaona unafanya fujo. Sasa mwaka huu tunataka watuambie wameona nini mpaka wanashiriki kwenye shughuli za mwenge. Mtawauliza wao. Wala mimi leo hapa siji kuzungumza maendeleo ya Mpemba, mnayaona nyinyi wenyewe. Na ndio maana nilikuja hapa nikawapongeza kwa kumchagua diwani Nzunda alipokuja CCM, na ndio mnayaona matunda. Sasa imekaa karatasi iko kata ile pale. Juzi wamekula hela za msibani hapa. Hatuwezi kuwalaumu, ndivyo mtu akifika kibla anapotaka kuchinjwa anavyokuwa. Zama hizi ndugu zangu sio za kwenda kuchagua mbunge anayeshangaa ndege. Yaani mna mbunge wa ajabu kweli Tunduma. Ni mbunge enzi zile zamani sisi, wakati ndege zinapita hapa ndio mtoto unaweza ukakimbia unaishangaa unafukuza mpaka unakokwenda. Ndio mbunge tuliye naye leo. Anamshangaa rais amenunua ndege. Sasa sisi tunamuuliza, alitaka rais huyu anunue punda ndio aone yeye anafaa, amenunua punda. Na mimi niwapongeze hao madiwani, niwapongeze sana kwa sababu wamebadilisha hali ya Tunduma. Imesaidia nyinyi wananchi kujua ukweli uko wapi. Saizi wanasema wananunuliwa. Na nawaambieni, kama wananunuliwa katika biashara, si kuna kuuza na kununua? Yupo anayeuza yuko kwao. Hivi kweli kiongozi unanunuliwa? Kumbe basi hata Mwakajoka tutamnunua naye. Kwa hiyo ni hoja za kipuuzi tu. Watu wanaondoka kwa sababu ya mambo yanayofanywa ni ya hovyo. Hawawezi kuzungumza shida zenu nyinyi wananchi. Amekuja pale juzi mbunge anasema, unajua wanatunduma hawa wote wakati wa uchaguzi ni vichaa. Hivi kweli nyinyi ni vichaa? Wakati wa uchaguzi anasema nyinyi wanatunduma wote ni vichaa. Yawezekana anasema hivyo ni kwa sababu hata yeye hajui amechaguliwaje, anashangaa.
Anashangaa. Sasa kama tunasema hii ni boda wajanja, alafu fala amepenya amekuwa mbunge, sasa kwa nini asiseme machizi? Kwa sababu hawawezi wakasema leo swala la maji, kwa sababu wanajua serikali ya CCM inaleta maji na wao hawakuwepo. Hawezi akasema barabara hizi, hawawezi. Hata leo unampelekea shida Mwakajoka, anapeleka wapi? Kwa Mbowe. Hapo akimpelekea Mbowe, Mbowe anafanyaje sasa? Mbowe ana serikali. Yule diwani wa Maporomoko pale juzi amegawa sululu za kwenda kuzikia watu makaburini. Yaani hakuna walichofikia wao, wanatamani mfe tu. Ametoa sululu pale, ametoa na maturubai ya kuzikia. Hakuna anachotamani. Wananchi mfe, wawazike, pengine msishiriki uchaguzi. Sasa tunamwambia atatangulia yeye kufa, wananchi hawa tutakuwa nao mpaka uchaguzi. Sasa tunamkumbusha ile kata Maporomoko ile imejaa vumbi tupu. Wananchi pale wanahitaji lami. Wananchi pale wanahitaji shule ya sekondari. Wananchi pale wanahitaji hospitali. Hayo yote hayaoni, wao wanaona sururu. Mbunge ameshangaa, amesema anamshangaa sana rais huyu, amenunua madawa mengi mpaka mengine yanaharibika, ni hasara kwa nchi. Unaiona akili hiyo? Madawa yalipokuwa hamna hospitalini walipiga kelele, madawa tumenunua sasa yamejaa na mengine yanaharibika, bado wanapiga kelele pia, hawataki tununue dawa. Sasa tunawaambia serikali hii itaendelea kuwahudumia wananchi. Hatutajali dawa zinaharibika, tutaleta kwa wingi, kwa sababu tunaamini matatizo haya ya kuuguliwa hakuna anayependa, wala hayaji kwa taarifa yakatuambia tukajua kwamba mwezi fulani watu wengi wataugua, tulete dawa nyingi. Tunatakiwa tulete dawa nyingi kwa ajili ya tahadhari. Tanzania ni nchi ambayo tulinunua madawa mengi ya Ebola, lakini ugonjwa wa Ebola haukuja Tanzania. Madawa yale tukatoa, tumewapa majirani zetu wenye magonjwa hayo. Kama mlisikia rais ametoa misaada kwenye nchi mbalimbali za dawa, tumewapa. Hoja hawana za kuzungumza na nyinyi wananchi, ni lazima watafute vioja. Ndugu zangu wananchi, sisi Chama cha Mapinduzi tumewaletea madiwani wale pale wa CCM na tunaamini mnaona kazi wanazozifanya. Dhana yangu leo nataka nitafsiri nini maana ya mama mkanye mwanao. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu wa safari hii, CCM hatutaki vurugu, lakini CCM hatutakubali kuonewa, lakini CCM hatutashindwa. Wala hatusemi, unajua wamezoea kusema unajua CCM ni wababe. Mimi nataka niwaambie siku moja, kama kweli CCM tungekuwa wababe, tungekuwa tunafanya vurugu kama wanavyofanya wao, wao wasingekuwepo leo. Wao wasingekuwepo. Sisi CCM ndio tuna majeshi, CCM ndio tuna polisi. Wala hii sio ya kuogopa kuwaambia. Ni kweli Chama cha Mapinduzi tuna polisi, ni kweli tunawaambia hivyo. Na tunajua kwa sababu polisi kazi yao ni kulinda amani. Polisi kazi yao ni kuangalia sheria, kama sheria zinazingatiwa, sheria zinafuatwa. Na ndiyo maana waliposhinda wao kwenye uchaguzi walitangazwa na polisi walikuwepo. Sijui kama tunaelewana hapo. Walitangazwa na polisi walikuwepo. Ni kwa sababu walisimama kwenye sheria, sheria ikasema hawa wameshinda. Sasa tunawaambia tunapokwenda kushinda sisi hatutaki vurugu. Sasa wewe kama unajipanga kufanya vurugu, na tunasikia hapa wamewapeleka sijui vijana kufanya mazoezi kule Zambia. Wamekwenda kufanya mazoezi Zambia. Sasa kama wewe una mtoto wako unatamani sana mwanao achelewe, yani unaona anachelewa mwanao kuwa kilema, mlete kwenye vurugu. Ukiona wewe unatamani sana, ukiona wewe nyumbani kwako kukikilio akijatokea tokea mara nyingi, mlete mwanao kwenye uchaguzi, kwenye vurugu.
Hatutampepesea mtu jicho wala hatutamwonea mtu haya. Nataka niwaambie hapa, watakaoandamana wataandamana, watakaopigwa watapigwa, watakaokufa watakufa, lakini wa upinzani hatakuwa diwani wala hatakuwa mbunge hapa. Na kama kuna watu mmezoea kusikia maneno laini, sikilizeni na haya magumu unayowaambia. Maneno ya kumtania mtu wala sio ya kumtisha mtu, tunawaambia maneno ya ukweli, kwa sababu mpaka sasa 82% Chama cha Mapinduzi tunashinda, na tunashinda kwa sababu wananchi wamekusha tuambia kwamba safari hii tutaipa CCM. Sasa atakayetokea huyo anayejifanya yeye kichaa, huyo anayesema nyinyi wakati wa uchaguzi mnakuwa vichaa, dawa sasa hivi inapatikana. Dawa ya vichaa safari hii itapatikana. Kutakuwa na mambo mawili, ima Dodoma kwenye hospitali ya vichaa, ima makaburini tukusahau. Kwa sababu kwa mujibu tu wa sheria, kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, kichaa haruhusiwi kupiga kura. Sasa kama wenzetu hawa ni vichaa, hawataruhusiwa kupiga kura. Na kama wenzetu hawa ni vichaa, hawataruhusiwa kugombea kwa mujibu wa sheria. Sasa tusije tukafika wakati wa uchaguzi watu mkaanza kulalamika wakati tumekwisha kuwaambia. Ndio maana tunawaambia dhana hii, mama mkanye mwanao, tunaanza nao kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna baadhi ya wanasiasa wanaogopa kuwaambia ukweli. Hivi wewe umejenga kanyumba kako kazuri, ulikuwa unafanya vibarua, unabeba matofali, umepiga piga plasta, hiyo 200 unaopata, mwisho wa siku kale kanyumba kamependeza, kamekuwa kazuri, unataka kuhamia, kuna mtu anakushika shati anakwambia humo ndani huingii, ni mimi zamu yangu kuingia. Hivi wewe utamchukuliaje? Wewe unakubaliana naye? Na ndivyo hivyo ninavyotaka kuambia. Nchi hii tulikuta haina barabara ya lami hata moja. Nchi hii tumeikuta haina hospitali. Nchi hii tumeitoa kwa wakoloni, umeme ulikuwa unawaka Ikulu peke yake. Nchi hii tulikoitoa, wazee wanaopigania uhuru wanajua. Alafu leo anatoka mtu huko anaruka kichula anataka tumpe nchi. Yaani wewe leo umekaa nyumbani kwako, umetoka saluni kusikiliza maneno ya umbea, unasema kesho wakupe nchi, wewe utawale nchi. CCM hatuna mpango wa kuiachia Tanzania. Tanzania itaongozwa na CCM mpaka kiama kinafika. Yaani haya tunayowaambia ndio ya ukweli. Hayo mengine achana nayo. Waje tuna sababu baadaye tumeibiwa kura. Mimi nauliza kila siku, hivi nyinyi mnasema ni chama kiko makini, chama kinataka kuchukua nchi, halafu mnaibiwa karatasi? Mnaibiwa karatasi. Ukiwa hapa nchi, hayo wananchi wasiotaibiwa hawa. Sasa tunataka tuwaambie kwa ukweli kabisa, kwa uso mpana watuelewe, Watanzania hawa hawajafikia kiwango cha kusema hawaiamini CCM. Hawajafikia. Na wala nyinyi wana Tunduma msije mkafananisha siasa za hapa na maeneo mengine, ni tofauti. Wapinzani wa Tunduma wamejiweka siasa hizi ni za vurugu, na sisi tunawaambia kama ni hivyo, na sisi tunakwenda huko huko kwenye vurugu. Ule muda wa kusema nyinyi wana CCM sasa mwanze kulialia, mnaregea, sijui mnapigwa kwenye manyumba, mnavuliwa kofia, asubutu hata mmoja aone. Haja jaribu mmoja. Kama ni wa kiume atajifungua siku hiyo. Maneno magumu haya muwapokee kama ninavyowaambia. Wala hakuna anayemtisha hapa. Nawaambia ili muweze kuelewa. Lakini nataka niwakumbushe kabisa, Kwa yakini kwamba rais wa nchi hii ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais asiyejaribiwa, ni rais asiyetetereka. Na kama wewe unaamini hajaribiwi, wewe toka amekuwa rais umesikia watu wameandamana sehemu? Umesikia? Tena tunataka Tunduma mje muandamane siku moja. Mnaogopa nini? Hey, nyinyi si mnasema mnatafuta ukombozi? Sasa nchi hii tunawaambia ishakombolewa toka mwaka 61. Tulishatoka kwa wakoloni kule. Tunaishi kwa uhuru, tunafanya biashara zetu, shughuli zetu. Sasa wewe unataka kutukomboa utupeleke wapi? Kwa hiyo nataka tuwaambie hapa, serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Jambo lolote unaloliona la maendeleo linafanywa ni kwa sababu ya CCM, ni kwa sababu ya ilani hii ya CCM. Na ndiyo maana tunawataka viongozi wetu wote wote, panapokuwa na mkutano wa CCM ni lazima wawepo wa serikali, lazima. Na kama kuna watendaji wanafikiri yeye yuko hapa kwa ajili ya kukaa mguu upande upinzani, mguu upande CCM, aage mapema. Hakuna kuhama. Wewe ukiona umeharibu kata hii, nenda nyumbani ukafanye shughuli zingine za kulima, kwa sababu kwenye kata hii wako wananchi wengi wenye uwezo wa kuitumikia. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukawa tunabembelezana, kwa sababu ukifika wakati wa uchaguzi tunayekuja kwenye majukwaa ni sisi wanasiasa, ni sisi CCM. Jambo lolote mtendaji wa serikali ukilifanya ambalo wananchi wakalalamika, wanailalamikia CCM, hawakulalamikia wewe kwa jina. Sasa tunataka muwahudumie wananchi hawa kwa usawa. Tunataka muwahudumie wana CCM hao pasi na kuwa na manunguniko. Tulipofanya kazi ya uchaguzi ilikuwa ni kazi kubwa, ni kazi nzito. Tunataka tupumzishwe na serikali yetu hii kwa kutujali. Sasa juzi pale halmashauri baraza litaka kuvurugika, na mimi nataka niwaambie madiwani wa CCM, wala nyinyi msihofie kuvuruga baraza, livurugike tu, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu tunasema Mpemba tujenge hospitali, wao wanapinga, na eti wanapinga kwa sababu wao ni wengi, tusijenge hospitali. Tunawaambia Mpemba pale tunatakiwa tulime barabara, wao wanapinga kwa sababu ni wengi. Tunataka tuwaambie madiwani wa CCM, mkasimamishe shilingi pale, na hata ikiwezekana baraza lisifanyike, wala hakuna nongwa, kwani hawakuwepo mwaka mmoja na nusu? Si shughuli ziliendelea za serikali? Dawa yao ipo. Dawa yao ipo inachemka. Alafu maskini ya Mungu vingine vigonjwa. Ndio kweli, mimi nataka niwaambie ukweli hapa, ili kama wewe kuna kidume hapa unajiandaa kutafuta tafuta pale, acha. Acha. Na kama wewe Chadema uko hapa, mke wako huwa anakwenda kwenye vikao hivyo vya Chadema, mkataze. Mkataze. Chama hicho mkakati wao mkubwa kuanzia taifa. Kuanzia taifa kule. Kwani hamuoni mwenyekiti wao yule alivyo? Yeye ni mabinti tu. Yeye ni mabinti tu kwa sababu hakuna kazi anaweza kufanya. Sasa nyinyi wa baba ambao wake zenu wako Chadema, kataza wasiende kwenye mikutano hiyo, wanaliwa kule. Alafu kuna mwingine anafikiri hapa nazungumza, atasema mimi napiga tu siasa. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Na kama watabisha waje wakanushe hapa. Niwathibitishie. Hey, yule diwani wa maporomoko pale, yule si alikufumaniwa na mwanachadema mwenzie. Kwa sababu angekuwa ni wa CCM wangesema wametengeneza. Hey, lakini yule ni wa Chadema mwenzie na alikuwa ni kiongozi wa kina mama mwenzie, amefumaniwa naye. Sasa tunataka tuwaambie kazi hizi za kuleta maendeleo kwa watu ni rahisi sana kulopoka kwa mdomo, ni rahisi sana. Hata wewe ukikaa nyumbani leo ukiamua kujenga gorofa kwa maneno unaweza. Hey, unajenga. Hata ukitaka unajenga gorofa 10, si unasema tu. Sasa zile hela zile za jimbo Nyinyi mnazitafuta huku, mwenzenu anagawa kwa wanawake. Ana vikundi pale vya Chadema viko zaidi ya 14 ndio vinapewa ile fedha. Wewe huku unahangaikia wapi? Kwa hiyo leo akisema tunamtaka mke wa fulani, utaenda kwa sababu amekupa hela. Eh, utaenda. Na ndio maana mimi nawaambia nyinyi wanaume wenzangu, kama wanawake zenu wanashinda shinda kule, piga marufuku. Na ukitaka kujua kama anachukuliwa kule, atakuwa mkali tu. Ukipiga marufuku utaona amewasha moto, atakuwa mbogo. Ujue kule balaa limeanza. Sasa nataka tuwaambie wananchi, safari hii 2019 hii na 20, Tunduma yote hii ni ya kijani. Tunduma ni ya kijani. Wapo baadhi ya watu wachache hawataki hiyo, ni wachache sana. Mwambieni tu. Na katika hili hata anakuja hapa anajitutumua, oh, sijui nini, mimi nitaendelea kuwa mbunge, ubunge wa kuchora. 2020 atakuwa mwananchi wa kawaida, tena mkulima. Kwa hiyo yale magari aliyonunua yale aendelee kuyatunza vizuri. Amenunua mashamba atunze vizuri. Kale kakuinua mgongo kabungeni aweke vizuri, ale na familia yake. Akileta huko anapoteza pesa. Hey.